Wakufunzi ambao mtakwenda kufanya kazi hii, pamoja na kutoa mafunzo hayo ya kitaalamu kama nilivyogusia, napenda pia kuwakumbusha na kuwasisitiza kutoa mafunzo yanayohusu maadili, professional ethics, katika utekelezaji wa kazi zao hawa ambao wanakuja kufundishwa hapa, kwani hili ni eneo linaloleta malalamiko mengi kwenye jamii, mathalani tabia za mawakala kuchukua kamisheni toka kwa pande zote zinazohusika katika mauziano, yaani mnunuzi na muuzaji au mpangaji wa nyumba na yule anayepangishwa. Haya yamekuwa ni na changamoto sana katika maeneo mengi. Unakuta wakala huyo huyo ametafuta nyumba akamtafutia mpangaji. Kwa mwenye nyumba anachukua kitu, kwa mpangaji anachukua kitu, na mwisho wa siku asipofanikiwa yule mteja na yeye kishapotea, lakini tayari kishachukua. Sasa kama tutakuwa pia na uadilifu mzuri katika kutenda kazi yetu, tutaaminika zaidi. Na vile vile pia wengine wamekuwa ni kichocheo katika kupanda kwa bei au kodi kuzidi viwango vya soko katika lengo la kujipatia kamisheni kubwa na hivyo kuvuruga zaidi mwenendo wa soko. Mwenye nyumba na nyumba yake anapangisha kwa mwezi 100,000, kwa mwaka anataka 1,200,000. Lakini dalali huyu au wakala huyu atamwambia mteja kwamba ile nyumba inauzwa, I mean unapangishwa kwa 200,000 kwa mwezi. Yaani inakuwa 100% ya ile ambayo mwenye nyumba kamtaka. Lengo lake tu aweze kupata ile commission yake ambayo atakuwa ameipandisha juu makusudi. Sasa wakati mwingine mteja akiwa mjanja na akamfahamu mwenye nyumba, anakwenda anapata taarifa zilizo sahihi. Mwisho wa siku uaminifu wako wewe unayefanya kazi hiyo unakuwa kidogo sio sawa sana ukilinganisha na namna ambavyo mwenye nyumba alitaka.
Mipango ya chama chetu ni kuwafundisha taaluma, kuwapa miongozo ya kujiendeleza katika taaluma, kujiendesha kidijitali, kuwaunganisha na washirika wengine kwenye mnyororo wa thamani ili kuwawezesha wanachama wetu kutoa huduma bora na ya faida kwa wateja wao.
Sisi kama chuo tumejidhatiti na tuko tayari katika kushirikiana na serikali kwenye mchakato huo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ili kuhakikisha watendaji wana viwango vinavyokubalika kabla ya kusajiliwa. Kama ilivyo kwenye tasnia nyingine nyingi nchini, elimu hii kwa mawakala wa mali zisizohamishika ni moja ya elimu zinazotolewa chini ya mpango kabambe wa CBE ambao unaitwa Capacity Building to Tanzanian Youth and Transforming the Informal Practitioners to be Formal. Kwa tafsiri kwamba ni mpango tulionao wa chuo kuwafikia vijana wa Kitanzania na kurasimisha shughuli zisizo rasmi zinazofanywa na jamii kubwa ya Watanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.